Kikubwa ni makubaliano tu, kama tukikubaliana, mimi niko tayari kurudi Yanga.
Mshambuliaji mzawa kwa maana kutokea hapa hapa nyumbani nchini Tanzania ameweka wazi kuhusiana na dili lake la yeye kuweza kutua mitaa ya Kariakoo pale, kwa maana ya mitaa Twiga na Jangwani pia, na amesema kwamba yeye hana noma kabisa, cha msingi ni mazungumzo tu ambayo wakiyafanya wakakubaliana, basi yeye atakuwa yuko tayari kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Utamsikia mwenyewe akizungumza kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kile ambacho kinaendelea, licha kwamba jina lake pia limekuwa likitajwa japo ni mara chache sana, lakini mwenyewe anasema kwamba hata yeye amesikia akihusishwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. La kuambia analo na utalisikia. Ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulikwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ulipo. Njoo Twitter, Instagram yangu pia haiko private, unaweza kunifuata kwa maana ya kunifollow. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima, na tutapiga story nyingine kibao kwa mambo private. Lakini sasa tutazame taarifa ambazo zipo na ni kuhusiana na swala zima la usajili. Japo dirisha bado halijafunguliwa, lakini baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na vilabu mbalimbali vya hapa nyumbani, na wengine ni wachezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini wengine ni wazawa. Kati ya wazawa hao ni pamoja na jina la Yusufu Mhilu ambaye huyu ndiye mfungaji bora kwa upande wa timu ya Kagera Sugar, ndiye ambaye anaongoza kwa kucheka na nyavu katika kikosi hicho cha Kagera Sugar. Yusufu Mhilu ambaye aliwahi kuweza kuitumikia Yanga ama ni zao la Yanga niseme hivyo, ameweka wazi juu ya dili lake la kuweza kurejea tena katika kikosi cha Jangwani likoje kuhusiana na yeye kuweza kurudi tena hapa jijini Dar es Salaam. Yusufu Mhilu mwenyewe anasikika hapa na ana jambo la kuweza kukwambia na hilo dili likoje, na je atakuwa yuko tayari muda gani? Je, ni dirisha hili la usajili ama ni wakati gani?
Historia hata mimi mwenyewe huwa nasikia sikia tu kwa watu, lakini kiukweli bado sijafuata na kiongozi yoyote na sijaambiwa chochote. Baada ya ligi kuisha au muda wowote wakinifuata nitajua jinsi gani ya kufanya, lakini hata kama wakija, maana yake tutakuwa tuna mazungumzo. Kama mazungumzo yetu tena vizuri, basi siwezi kuwa kipingamizi.
Kwa hiyo upo tayari kurudi Yanga?
Kikubwa ni makubaliano tu, kama tukikubaliana, mimi niko tayari kurudi Yanga.
Na Mhilu ambaye alikuwepo Yanga na Mhilu ambaye yuko Kagera Sugar, utofauti uko wapi? Maana umeenda Kagera Sugar umebadilika kuliko ulivyokuwa Yanga.
Nafikiri utofauti nafasi. Kipindi niko Yanga nafasi ilikuwa kupata ni ngumu, lakini sasa hivi nipo Kagera, tangu ligi ianze nipo ni kikosi cha kwanza. Nafikiri tofauti ni kwenye nafasi tu.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wapenzi wa Kagera Sugar ambao wanakusikia hivi sasa?
Kikubwa kwa mechi ya kesho, mashabiki wote wa Kagera Sugar wanatakiwa kama wapo ambao wako Dar es Salaam hapo hadi uwanjani kuja kusapoti timu yao, kwa sababu timu yao ni nzuri na wanawakia kesho kwamba watapata pointi na tutasonga mbele.
Haya, mwenyewe umemsikia Yusufu Mhilu, na hapo alifanya mazungumzo ambayo yalikuwa moja kwa moja kupitia kipyenga ya East Africa Radio na kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo na yeye kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga, na umemsikia amekubali kwamba yeye yuko tayari kuweza kurejea Jangwani ama kuweza kukipiga tena katika kikosi cha Yanga kama tu mambo yatakwenda vizuri, ama kama yeye pamoja na Yanga watakubaliana, basi tutamshuhudia akirejea tena nyumbani kwake kwa zamani. Na amekuwa na msimu bora zaidi kwa msimu huu kwenye kikosi chake na Kagera Sugar chini ya kocha Mecky Mexime ambaye anakinoa kikosi hicho, na Mhilu mpaka sasa hivi ndiye top scorer kwa upande wa Kagera Sugar, kwa maana ndiye mfungaji ambaye Amefunga idadi nyingi ya mabao kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na Yanga pia imekuwa ikitajwa kwamba inahitaji mtu mwingine katika eneo la mstari wa mbele pale, kwa maana ya eneo la ushambuliaji, ili kuweza kutengeneza mabao mengi zaidi ama kuweza kupachika mabao mengi zaidi kwa msimu ujao, jambo ambalo kwa msimu huu kwa upande wa Yanga kidogo limeonekana kama imekuwa ni kipengele kigumu sana kwao kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wanahitaji aina ya washambuliaji kama Yusufu Mhilu ambaye kama atatua Jangwani na kiwango alichonacho kwa hivi sasa akawa na consistency, basi huenda Yanga wakasaidika kwenye swala zima la kupachika mabao ama kuweza kufunga mabao mengi katika michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Na mbali na Yanga kuhitaji zaidi mshambuliaji ama eneo la mbele pale kuwa na mtu ambaye atakuwa na uhakika wa kuweza kufunga katika kila mchezo ama kila Yanga inavyocheza, pia bado kuna hitaji la kuweza kusajili pia beki, kwa jinsi ambavyo kocha amekuwa akizungumza ama imekuwa ikizungumzwa kuhusiana na hilo, na mabeki mbalimbali ama watu tofauti tofauti wamekuwa wakitajwa, akiwemo beki ambaye anaichezea Nkana Red Devils ya nchini Zambia ambaye ni raia kutokea nchini Kenya, na mzungumzia Musa Mohamed pia ambaye amekuwa akitajwa ama tetesi zimekuwa zikimzungumzia yeye pia kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na huku kukiwa kuna tetesi kwamba nyota huyo au beki huyo yuko kwenye mazungumzo kwa ajili ya yeye kuweza kutua Jangwani na kuweza kujiunga na timu hiyo kutokana na yeye kumaliza mkataba wake ama mkataba wake kumalizika na klabu hiyo ya Nkana kutokea nchini Zambia. Musa Mohamed ambaye pia ni nahodha wa zamani wa Gor Mahia amewahi kucheza hapo, lakini pia amecheza klabu ya KF Tirana ya nchini Albania kabla ya mwaka 2018 ndo aliweza kujiunga na Nkana ya nchini Zambia ambayo ilikuwa ikinolewa na Beston Chambeshi. Na nyota huyo ama Mohamed ambaye ni moja kwa moja kutokea Nairobi aliweza kunukuliwa ama beki huyo ambaye aliweza kuzungumza na kusema kwamba ni kweli mkataba wake unamalizika na timu yake hiyo ya Nkana, na taarifa hizo za yeye kuweza kujihusisha kujiunga na Yanga, anasema hata yeye amekuwa akizisikia kwamba anatajwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini atakuwa tayari kuweza kujiunga nao ikiwa mipango itaenda sawa, huku akitoa angalizo kwamba washambuliaji ambao wako katika ligi kuu, kama mambo yatakwenda vizuri, basi waweze kujipanga zaidi, kwa sababu watakutana na kigingi kizito. Na amenukuliwa au alinukuliwa na kusema kwamba ni kweli nimekuwa nikisikia hata mimi kuhusiana na taarifa hizo za mimi kuweza kutakiwa na klabu hiyo ya Yanga. Nitakuwa tayari kama mambo yatakwenda vizuri, na kama tutafanya mazungumzo kupitia kwa wakala wangu ambao ndio wanaweza kuweza kuongea naye kila kitu, wakala wangu, na yeye atakuja kuweza kunieleza walipofikia, ingawa mambo bado hayajakaa sawa kwa sababu ya corona. Unafahamu corona kwa jinsi ambavyo iliweza kuweza kuathiri mambo mengi zaidi yalishindwa kuweza kuendelea. Kwa hiyo Mohamed anasema hivyo na anasema kwamba ninaamini ninayo nafasi kubwa ya kuweza kujiunga na timu hiyo kwa sababu ni timu kubwa, halafu naijua vizuri, lakini hata mkataba wangu na Nkana unamalizika mwezi huu, na hivyo kwangu ni sawa, siwezi kuogopa wapinzani, kwa maana ya timu ambazo ziko kwenye ligi hiyo na washambuliaji wao, lakini anasema kwamba wasitarajie urahisi ikiwa nitafanikiwa kuwepo. Mohamed amenukuliwa, Musa Mohamed, beki ambaye Anamaliza muda wake mwezi huu June. Mwezi June tayari umeshakwisha kuweza kumalizika, kwa sababu tunaenda tuko tarehe 1 tayari. Kwa hiyo beki huyo mkataba wake unatajwa kwamba unamalizika na yeye kama watakuwa tayari Yanga basi kuweza kufanya naye mazungumzo, inshallah yeye atakuwa yuko tayari na wanaweza kuweza kumfuata wakala wake na yeye akaweza kutoa mitaa ya Twiga na Jangwani. Wamekuwepo wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakihusishwa kwenye tetesi za usajili, lakini tusubirie dirisha la usajili likifunguliwa, hapo ndipo ambapo tutafahamu ukweli wa mambo yote na nyota mbalimbali ambao pia wamekuwa wakitajwa ama wamekuwa wakizungumziwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Una mtazamo upi? Ulisikia kauli ya Yusufu Mhilu alichokizungumza? Yaandike maoni yako halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini nikukumbushe leo kuna mchezo mwingine wa Azam Sports Federation Cup ambapo Simba atakuwa anacheza na wanalambalamba wa Azam majira ya saa 1 kamili za usiku, uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na matangazo ya moja kwa moja pia nikukumbushe yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Usipange kabisa kuweza kukosa, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata burudani popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.